Mama wewe unamjua umjui?
Huyu namjua ni family friend wa kule kijijini miaka mingi sana, watoto huyu namzaa huyu anazaliwa, wote wamekuwa pamoja.
Kwa hiyo mahusiano ya huyu na huyu ulikuwa unayajua tangu
Nilikuwa siyajui, nilikuwa naona mtu kama na ndugu yake tu.
kiwanja amekununulia hajakununulia? Ngoja mzee.
Mwanangu, nimeshasema hivi, yote yalopita si
Tuthibitishie kwanza, maana ulikuwa
Malizie hiyo, malizie hiyo.
mimi kwanza niombe radhi kwa mkwe wangu hapa.
unakataa. Ngoja kwanza, mimi sikubaliani nalo.
Thibitisha tu, thibitisha hiyo ili tupite hapo.
Thibitisha mzee, si alikuwa anatukatalia?
Anataka thibitishe hapo ili tupite tuende mbele tena.
Kwa unakataa kata kata tena mpaka kunitishia mimi. Nataka uthibitishe ni kweli mahusiano na huyu ya tangu kijijini mpaka anakuja mjini kumfuata, na ulikuwa unajua?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kijana funguka, ukifunguka ndio itakuwa vizuri.
Ni kweli, ngoja niwaambie kweli.
Tuambie.
Tumejiandaa wote kusikiza huo ukweli.
Pia naomba nisamehe kwa
Ngoja. Je, hivi vitu ngoja kidogo tu. Haya, unaweza ukaendelea. Unaweza tu ukaendelea, mna shida.
napenda kuwaomba radhi kwanza. Nataka niongee ukweli. Ni kweli Disa ni alikuwa mpenzi wangu, bado tuko kwenye shuleni,
Kipindi mpo shuleni.
ndio. Baada yeye mimi kufeli form 4, yeye akabidi afaulu na akapangiwa kuja kusomea Dar es Salaam. Kwa hiyo alipokuja Dar es Salaam, mimi nikaendelea kukaa kijijini. Nimekaa kule, nimekaa nikaona sio vyema na mimi niende Dar es Salaam kujitafuta, lakini ilikuwa bado tunawasiliana. Nimekuja Dar es Salaam tunawasiliana kama kawaida. Hata ule mtoto ule Mary ni mtoto wangu kwa sababu alitoka huko alikuwa na mimba.
Wewe kwa hapa Dar es Salaam baada ya kufika katika kuhangaika na maisha, Mwenyezi Mungu amekujalia unamiliki biashara gani?
Nina simu, duka la simu Kariakoo.
Na duka la simu Kariakoo. Unachukua jumla kutoka Dubai, China.
Yeah.
Kwa kipato kipo.
Namshukuru Mungu.
Mama Digisa unamhitaji.
Namuita kama mamangu au mama mkwe.
Umemzawadia nini?
Kiwanja Mbezi.
Wapi?
Na ni kweli unaendaga nyumbani kwa brother?
Ni kweli kabisa naendaga.
Na ni kweli waga unalala?
Kama yeye hayupo naenda kulala. Namaanisha mama mkwe anajua, hata mfanyikazi pia anajua.
Sasa brother, katika kufanya hivyo vitu uogopi labda itakuletea madhara?
Kuogopa lazima uogope, kwa maana mmeingia katika nyumba ya watu.
Kwa unajiamini labda kwa sababu mtu wa Mpimbwe.
Una kinga ya kutokudhurika.
Mpimbwe si ndo Katavi Katavi Sumbawanga.
Ndio.
Una kinga ya kutokudhurika.
Hapana,
Sasa kwa nini uogopi kwenye nyumba ya mtu?
ni Mungu tu ambaye anaweza akafanya.
Mungu anakusupport kwenye uasherati.
Mungu hawezi, Mungu amsapoti mtu kwenye uasherati.
Kwa hiyo mtoto ni wako
Ndio mtoto wangu
na mahusiano nayo unayo.
Ulijuaje kama mtoto wako?
sana tu,
Umejuaje sasa mtoto kama ni wako sio wa huyu brother?
kwa sababu aliniambia kwamba nimejifungua mtoto, akaniambia kwamba kati niko kule kijijini nilitoka na mimba. Kwa hiyo nilipomwambia umejifungua mtoto gani, kwa hiyo akaniambia mtoto wa kike anaitwa Mary.
Mzee, kinywa cha mzee kinanuka, maneno yake yanaponya. Tupe maneno ya kutuponya, maana wote tumechanganyikiwa hapa. Tunafanyaje kwenye hili?
Huyu bwana ametoa ushirikiano mzuri.
Of course amejitahidi, amekuwa mkweli.
Huyu ni mtu mbaya, ni adui kwetu. Lakini adui huyu sio wa kupewa adhabu.
Kwa sababu kafunguka kila kitu.
Ndio.
Umeona hiyo eh?
Ndio.
Ehe. Sisi ya kwetu, sisi na wale watu zetu ndio tutajua tunaendelea kufanya.
Kwa hiyo hao watu tukiwaleta, upo tayari kuthibitisha kila kitu?
Kufanya nini?
Ndio, niko tayari.
Maanake usipothibitisha unakuwa umeenda kinyume na makubaliano.
Niko tayari kwa
Sio, umeelewa? Huyu
Kwa sababu ngoja, kwa sababu
Kwa sababu ni mwanaume wenzangu, niko tayari
Kwa kama tusingeligundua ili ulikuwa unataka kuendelea kula kwa kuiba mpaka lini?
Maana yeye alisema kwamba huyu mwanaume ampendi, ananipenda mimi mwenye mtoto.
Basi ngoje. Bana, walete hao. Blaza. Walete, walete. Walete. Mohamed.
Kijana, umetusaidia. Kwa hiyo kuwa na amani hapa, halitafanyika jambo lolote baya kwako wewe. Sawa? Ehe, lakini laiti ungeleta ubishi, sio ningekufanyaje sio.
Mlikuwa mnashirikiana kulia au? Naomba mkaya.
Weka.
Mbona mama unashangaa vipi? Unamkonyeza nini huyu? Mama unamkonyeza nini? Akae karibu?
Kae karibu na mume wake, mbona anamkwepa?
Hapana, mumewe wewe bwana.
Kaa hapa mama.
Huyu wanaita nani? Nani wake hapa? Atakuwa nani wake? Mnahitaji vijana.
Huyu mchepuko.
Mchepuko eh?
Au awala. Ngoja maiki nikuwekee. Hata kama upendi ndio haina namna hiyo. Dada ulikuwa unalia? Pole, ndio hivyo tatizo la uongo bwana, hauna maisha marefu. Mama na wewe naona pia ulikuwa unalia, pole. Uongo ndo mwisho wake leo. Sawa. Mama, kuna chochote unakijua?
Kuhusu nini?
Unachokijua una?
Kuhusu nini?
Kuhusu mahusiano ya huyu na huyu.
Huyu nani sasa?
Dada, kuna chochote unachokijua? Au msimamo wako ni ule ule? Haya, tusiende mbali. Brother tulia, ni uko na mimi nakulinda. Umeonesha moyo mzuri, umenipata brother?
Sawa kabisa.
Umeonesha moyo mzuri hata kama ni hivyo, lakini mwisho wa siku umeonesha moyo mzuri. Moyo wako ni mzuri. Naomba tusikilize hii. Dada na mama hapa. Unaweza tu kaendelea, mna shida.
Napenda kuomba radhi kwanza. Nataka niongee ukweli. Ni kweli Disa ni alikuwa mpenzi wangu. Bado tuko kwenye shuleni.
Kipindi mpo shuleni?
Ndio. Baada yeye mimi kufeli form 4, yeye akabidi afaulu na akapangiwa kuja kusomea Dar es Salaam. Kwa hiyo alipokuja Dar es Salaam mimi nikaendelea kukaa kijijini. Nimekaa kule, nimekaa nikaona sio vyema na mimi niende Dar es Salaam kujitafuta, lakini ilikuwa bado tunawasiliana. Nimekuja Dar es Salaam tunawasiliana kama kawaida. Hata ule mtoto ule Mary ni mtoto wangu kwa sababu alitoka huko alikuwa na mimba.
Wewe kwa hapa Dar es Salaam baada ya kufika katika kuhangaika na maisha, Mwenyezi Mungu amekujalia unamiliki biashara gani?
Nina simu, duka la simu.
Duka la simu.
Kariakoo.
Kariakoo. Unachukua jumla kutoka Dubai, China.
Yeah.
Kwa kipato kipo.
Namshukuru Mungu.
Mama Digisa unamhitaji?
Namuita kama mamangu au mama mkwe.
Umemzawadia nini?
Kiwanja.
Wapi?
Mbezi.
Na ni kweli unaendaga nyumbani kwa brother hapo?
Ni kweli kabisa naendaga.
Na ni kweli uwaga unalala?
Kama yeye hayupo naenda kulala. Inamaanisha mama mkwe anajua. Hata mfanyikazi pia anajua.
Sasa brother, katika kufanya hivyo vitu uogopi labda itakuletea madhara?
Kuogopa lazima uogope, kwa maana umeingia katika nyumba ya watu.
Kwa unajiamini labda kwa sababu mtu wa Mpimbwe.
Una kinga ya kutokudhulika.
Mpimbwe si ndo Katavi, Katavi Sumbawanga.
Ndio.
Una kinga ya kutokudhulika.
Hapana.
Sasa kwa nini uogopi kwenye nyumba ya mtu?
Ni Mungu tu ambaye anaweza akafanya.
Mungu anakusupport kwenye uasherati.
Mungu amsapoti mtu kwenye uasherati.
Kwa hiyo sasa mimi nadhani dada, shika simu yako, ndio simu yako hiyo. Shika simu yako. Mama, simu yako tayari tulishakupa. Mimi nadhani hapa hatuna muda wa kupoteza wala hatuna kupoteza muda. Brother, yaliyoongelewa hapo ni kweli, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Na hakuna hata moja la uongo ulioongea.
Hakuna hata moja leo.
Dada, alichoongea huyu brother yote ni kweli, si ndio?
Ndiyo, ni kweli.
Hamna la uongo hata moja.
Hakuna hata moja liliongeleka la uongo.
Brother, umesikia?
Nimesikia kila kitu.
Mzee wangu umesikia?
Nimesikia, nimeelewa na nimeridhika na yote waliokuwa wameyazungumza. Kila mmoja nimeridhika kwamba kalizungumza lililokuwa la kweli.
Mama, wewe pia umesikia hii voice note nimekusikilizisha?
Nimesikia mwanangu.
Shemeji, umesikia voice note ambayo nimekusikilizisha? Umesikia? Au nirudie? Umesikia?
Nimesikia.
Sawa. Tuanze na mama. Mama, mimi naamini ni mtu mzima, umekula chumvi nyingi na unamuogopa Mungu, kwa sababu hata wahenga wanaenda mbali wanasema shetani akizeeka anakuwa malaika.
Kweli mwanangu.
Si ndio mama?
Kweli baba.
Ndio.
Mimi nafikiri kwanza na mama unakosea, kwa kuwa brother mwenyewe alishathibitisha kwamba Mama Mele alisema yeye mwenyewe kwamba mimi anipendi, yeye ndo anayependwa. Kwa hiyo yupo tu na mimi, labda kwa sababu zake ambazo anazijua mwenyewe. Kwa mimi sizunguke sana, mimi naona labda nimwachie tu.
Mwanangu.
Ngoja kwanza brother. Brother, kaa kwanza, kaa kwanza.
Mimi naomba tu ni
Brother, mimi na wewe tunaheshimiana.
hapana.
Mimi na wewe tunaheshimiana brother wangu. Mimi na wewe tunaheshimiana sana. Jambo hili mpaka tumefikia hapa, mimi na wewe tumeshirikiana na mzee wetu. Kaa kwanza. Kaa kwanza.
Umesikia?
Hapana, Ivan, acha mimi
Umesikia?
Kaa kwanza kaka, kaa kwanza.
Hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
Umesikia?
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Mama
Brother, tulia, tulia kwanza.
Wewe tulia kwanza, wewe tulia.
Mamele, huyu ndo baba Mele.
Ima, ima, ima.
Tulia, tulia kwanza.
Ima.
Huyu ndo baba Mele.
Ima, tulia kwanza, kaa kwanza.
Emmanuel.
Kaa kwanza.
Emmanuel.
Brother, si ulikuwa
Msikilize mzee wako kwanza.
Nisikilize.
unalala nyumbani? Si ndio? Na kuachia rasmi ile nyumba.
Sasa mzee ungemtuliza akae kwanza tumalize ile.
Ngoja amalize maneno yake.
Utaendelea kulala na mkeo, mumlee mwanenu Meli. Ni wasii tu labda mumkuze katika maadili na nini, japo mimi nilikuwa nampenda na wewe uendelee kumpenda kama nilivyokuwa nampenda mimi.
Mzee.
Haya basi, ushamaliza maneno hayo.
Mimi
Wewe kaa chini.
Kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza, kaa kwanza kaka.
Kisha kusikia, lakini kaa chini kwanza.
acheni niende.
Kaka, njoo tumalizie.
Kaa chini kwanza, kaa chini.
Njoo ngoja tumalizie, ngoja tumalizie.
Kaa chini. Kaa chini.
Mama, pamoja na hayo yote, una kipi cha kusema? Bado unakataa?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.